Kona Mwanaspoti tunawatazamia Mo Dewji pamoja na Bakhresa ambao watakutana katika uwanja wa Taifa, kila mmoja kuonesha utajiri wake kwa namna moja ama nyingine. Kikosi cha bilioni 1, this is Simba, wataenda kukutana na wana lambalamba wa Azam. Ni Priva Build. Charles Abel, mtazamo wako ni upi katika mchezo huu?
Yani aina ya mchezo ambao unakutanisha timu ambazo zipo kwenye kiwango cha juu kwa hivi sasa. Simba anaongoza ligi akiwa na pointi 38, Azam wako nafasi ya pili akiwa na pointi 33. Naona ni mechi moja ngumu ambayo itaamuliwa na safu ya kiungo, kwa sababu timu zote mbili kwa sasa hivi zipo idara zao zote za ulinzi na ushambuliaji ziko imara. Kwa hiyo naamini timu ambayo inaweza kawini kwa kucheza kwa kutawala eneo la kiungo ina nafasi kubwa ya kumtengenezea mazingira mpinzani akawa nyuma muda mrefu. Na hili likawa msaada katika kuipatia matokeo. Ingawa ni mchezo mgumu na kukutanisha makocha ambao tumeona mbinu zao, wana mbinu nyingi, wanaweza na wanabadilika kulingana na namna mpinzani alivyo.
Bokwi, nadhani mashabiki wa Simba sasa hivi watakuwa wanatumia kauli hizi za Bokwi. Bocco na Okwi, unachukuliaje partnership yao hii magoli 21 so far?
Ya Priva lazima tusifu ubora wa watu wanapofanya vizuri. Kwa sasa hivi hakuna pacha kali ya ushambuliaji kama ambayo ina hii Bokwi ya inaundwa na John Bocco pamoja na Emmanuel Okwi, kwa sababu wamefunga goli 21. Kumbuka Simba wamefunga jumla goli 38 mpaka sasa hivi wakati wanakutana. Kwa hiyo katika magoli 38, magoli 17 tu ndio ambayo yamefungwa na wachezaji wengine wote waliobakia wa Simba, lakini magoli 21 wamefunga wachezaji wawili, zaidi ya nusu ya mabao yote ambayo klabu ya Simba imeyapata katika msimu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba combination hii imekuwa na mchachu kubwa kwa mafanikio ya Simba ambayo hivi sasa inaongoza ligi, na nadhani wanastahili sifa mpaka hapa ambako wamefikisha Simba ilipo, na inaweza ikawa ni vita kubwa leo kwa sababu wanakutana na Azam ambayo ina safu nzuri ya ulinzi, mabeki wazuri wa kati, Aggrey Morris pamoja na Yakubu Mohamed. Kwa hiyo Yakubu Mohamed na Aggrey Morris, safu kali ya ulinzi inakutana na safu kali ya ushambuliaji. Kwa hiyo ni vita ambayo pengine tunaweza tukaitazamia katika mchezo huu.
Kwa upande wangu ninadhani kuna kitu ambacho natamani kukijua. Hii ni mechi ya pili ya mwalimu huyu mpya Lechantre. Najaribu kutazama kwa namna timu hii imekuwa ikibadilisha mfumo mara kwa mara, na unapoenda kucheza na timu kubwa ni tofauti kidogo, unakutana maji maji. Mabadiliko haya ya mfumo unayachukuliaje?
Na nadhani kitu ambacho kwanza namsifu Mwalimu Pierre Lechantre ni kwamba yeye kwanza, kitu cha kwanza ameungana na falsafa ya mwalimu msaidizi wake huyu Masud Juma, kwamba wanaamini ubora wa mchezaji kwanza badala ya kitu kingine chochote, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukawa na mifumo hata 20 ukaitumia, lakini kama wachezaji wako wako vizuri unaweza utapata matokeo.
Masud Juma.
Unaweza ukakaa na mfumo mmoja na wachezaji wako uzoea, lakini kama wachezaji wako wako vizuri ukashindwa kupata matokeo, kwa sababu mfumo hauchezi mpira. Wanaocheza mpira ni wachezaji. Katika mfumo wote ule, mimi naamini wachezaji wanapokuwa bora wanaweza wakacheza vizuri na katika muda wote, kwa sababu tunasema sasa hivi klabu kama Simba, klabu kama Azam ni klabu kubwa ambazo zinafanya usajili wa bei wa gharama, kwa maana yake ni wachezaji wa kiwango cha juu ambao muda wote wanaweza kaambiwa sasa tuna change, tunaondoka katika 442 tunacheza katika 435, katika 352 tunacheza katika 433. Kwa hiyo swala sio mfumo, mimi nadhani ni ubora wa wachezaji ambao kwanza tunamsifu Mwalimu Lechantre kwa sababu amehakikisha ana maintain wachezaji ambao amewakuta na wanaendelea na ubora wao ule ule.